Jambo na karibu tena. Tunaangalia umuhimu wa lugha katika jamii. Kwanza, hutumika katika mawasiliano, husaidia mhusika katika kujieleza na kutoa mawazo na hisia. Pia huimarisha uhusiano baina ya watu, huwaunganisha na kuwaleta wanajamii pamoja, huimarisha uhusiano kati ya jamii au taifa na taifa jingine. Lugha hutumika kama kitambulisho mwafaka cha taifa. Kwa mfano, Kiswahili Kenya, Kiganda Uganda. Lugha ni wenzo muhimu katika kufanya kazi na biashara, na umuhimu wa mwisho wa lugha katika jamii ni uhifadhi na kufupisha utamaduni wa jamii kwa kizazi kijacho. Sasa tuangalie sifa za lugha. Lugha zote ni sawa na hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine. Lugha huweza kufa na msamiati wake kupotea. Kila lugha huwa na sauti zilizo tofauti na nyingine. Lugha huweza kubadilika hasa kutegemea mazingira, wanaotumia lugha hiyo, wakati na matukio tofauti. Lugha hukua hususan kutokana na matukio. Kwa mfano, msamiati wa Kiswahili umebuniwa baada ya kuimarika kwa teknolojia kama vile muda halisi, rununu, ipepesi na kadhalika. Ya pili tunaangalia lugha ya taifa. Lugha ya taifa ni lugha iliyoteuliwa na taifa fulani ili kuwa lugha kuu ya mawasiliano miongoni mwa wananchi wa taifa hilo. Aghalabu lugha ya taifa huwa ndiyo lugha inayotumiwa miongoni mwa wananchi wengi wa taifa hilo. Taifa huweza kuchagua na kuwa na lugha mbili za taifa. Kwa mfano, Kiswahili na Kiingereza nchini Kenya. Sasa tuangalie sifa za lugha ya taifa. Sifa ya kwanza huwa kitambulisho cha watu wa taifa hilo kutokana na lugha. Huzungumzwa na idadi kubwa ya wananchi wa taifa husika. Hueleweka kwa urahisi miongoni mwa wananchi wengi katika taifa husika. Huwa mojawapo wa lugha asili katika taifa husika. Huweza kuchukua utamaduni, amali na salua ya wananchi wengi wa nchi husika. Hukidhi mahitaji ya mawasiliano ya watu wa taifa hilo. Huchangia katika maendeleo ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii na hata ya kiteknolojia. Huwa lugha sanifu na pia ni lugha iliyokomaa. Huwa na uwezo wa kupanuka na hata kupata wazungumzaji wengi. Hutumiwa katika shughuli za kila siku. Baada ya kuangalia sifa za lugha ya kitaifa, tunaangalia dhima ya lugha ya taifa. Ya kwanza ni kitambulisho cha watu na taifa lao. Pili, hupunguza na kuzima mianya ya ukabila katika taifa. Tatu, ni kitambulisho cha taifa husika. Mfano, Waafrika wakikutana ughaibuni ikisha wazungumze Kiswahili, watajua kuwa usuli wao ni Afrika Mashariki. La nne, hupatanisha watu wa taifa au huleta umoja kwa upatanisho huo. Tena hurahisishiwa mawasiliano katika taifa kwa kuwa watu wengi huzungumza lugha hiyo. Huleta hisia za kizalendo, pia huhifadhi na kupitisha utamaduni na historia ya taifa. Hushirikisha wananchi au umma katika shughuli zote muhimu za taifa. Kwa mfano, kupokea sera au mawasiliano rasmi kutoka kwa serikali kupitia kwa wawakilishi wa serikali mashinani. Hurahisisha shughuli za kazi na biashara katika taifa. Na la mwisho, kuendeleza sanaa mbalimbali kama vile maigizo, nyimbo, mashairi na kadhalika. Zoezi ya marudio ambayo inakuachia zoezi. Swali ni eleza majukumu ya Kiswahili kama lugha ya taifa. Eleza majukumu ya Kiswahili kama lugha ya taifa.